Uzito. Tunataka uzito kilo 50 na kuendelea. Ina maana ukiwa chini ya 50 unakuwa huna kigezo cha kuchangia. Kwa hiyo tutapima uzito. Ukishapima uzito, lazima pia upimwe wingi wako wa damu. Sawa? Ni kipimo kizuri sana wingi wa damu, kwa sababu uzito unaweza ukamwangalia mtu ukamtathmini, lakini wingi wa damu anaweza kaa ni mtu mwenye afya njema kama mimi, lakini damu yangu ikawa inanitosha mimi mwenyewe. Ukishamaliza kupima wingi wa damu, lazima uongee na mshauri. Lengo tunataka wewe ubaki salama baada ya kuchangia damu, lakini na sisi tupate damu salama. Kwa hiyo ukiingia kwa mshauri, ana maswali mengi atakuuliza. Wewe sasa unachotakiwa ni kuwa mkweli na muwazi. Kila swali unaloulizwa lina maana. Kwa hiyo jinsi mtakavyoulizana, mshauri ataona una kigezo cha kuchangia au huna kigezo cha kuchangia. Kuna mambo mengi yanayomzuia mtu hawezi kuchangia damu. Kuna mwingine labda anatumia dawa, yuko kwenye dozi ya dawa. Kuna mwingine ni mgonjwa wa sukari. Ni mambo mengi ambayo yanamzuia mtu kuchangia damu. Hata ugonjwa wa presha anaweza akapimwa akaonekana presha pia iko juu, hawezi kuchangia damu. Sawa jamani, eh? Ukishamaliza sasa, ukitoka kwa mshauri, lazima tukupe kadi ya wanachama kwa wale ambao tayari wameshakuwa na kigezo cha kuchangia. Ile kadi ni kadi ambayo kwanza ukishakuwa nayo itakusaidia baadaye. Inawezekana kuna siku utataka kuja kuchangia damu ukawa huna kigezo cha kuchangia damu, lakini ukituonyesha ile kadi kwamba wewe ni mchangiaji, kama una mgonjwa, mgonjwa wako tunampa damu. Tuko pamoja? Ya, na ukishamaliza kuchangia damu, sisi huwa tunataka uwe na sisi kama dakika 5 au 10. Dakika 5 au 10 ni dakika ambazo labda kwa bahati mbaya utakuwa umepata tukio lolote. Tunataka uwe mikononi mwetu. Ndani ya dakika hizo 5 10, na zikishaisha huwa hamna shida nyingine yoyote. Sawa? Sasa kitakachobaki baada ya kuchangia damu ni wewe kurudi sasa kwa ajili ya kuchukua majibu. Ile damu unayoitoa kabla hajapewa mgonjwa lazima tuipime ukimwi, ugonjwa wa ini, kaswende na kujua kundi la damu. Tumeelewana mpaka hapo, eh? Ya, kwa hiyo nawashauri ni muhimu kurudi kuchukua majibu yako. Kama tunavyojua ukimwi najua hamna shida, mara kwa mara tunapima. Lakini sasa hivi kuna ugonjwa wa ini. Sasa kupitia hili zoezi utajua pia afya yako ya ini. Na ukishagundulika mapema, labda siku ya kuja kuchukua majibu bahati mbaya umegundulika una shida kwenye damu, sisi tutakuandikia barua ya rufaa, unaenda kupata matibabu. Tumeelewana jamani, eh? Ya, na kwa kawaida uchangiaji pia una umri miaka 18 mpaka 62 wanawake, 18 mpaka 65 wanaume. Lakini kwenye swala la umri tunaangalia pia muonekano wa mtu. Mwingine anaweza kaa na miaka 40 lakini kutokana na mfumo wa maisha akaonekana kama ni mzee. Kwa hiyo muonekano wa mtu pia ni kigezo kwenye zoezi la uchangiaji wa damu. Lakini zoezi la uchangiaji wa damu pia lina muda. Kwa wanaume ni kila baada ya miezi 3, wanawake ni kila baada ya miezi 4. Tumeelewana mpaka hapo? Ya, tukishamaliza kuchangia damu, hakuna ile kusema labda nile chakula gani special kwa ajili ya kurudisha damu. Mwili una namna ya kutengeneza damu yake. Chakula hicho hicho ulichokula kimetengeneza hiyo damu, ndicho hicho hicho utaendelea nacho. Na damu tunayoitoa ni kiasi kile kilichozidi ambayo mwili wako hautumii. Ndio maana tunaichukua hiyo damu. Lakini unamkuta mwingine akipimwa anaonekana kwamba damu yake inamtosha yeye mwenyewe, ina maana hawezi kumsaidia mtu mwingine. Kwa hiyo zoezi la uchangiaji wa damu kwanza ni salama, ni upendo, kama nia yenu mliokuja nayo ni upendo, si ndio? Kwa wenzetu wenye shida zinazohusiana na damu. Kwa hiyo ni zoezi la upendo, ni salama, halina shida yoyote. Nafikiri nimemaliza kwa kidogo. Yeyote mwenye swali aniulize ili niwajibu kuhusiana na zoezi la uchangiaji wa damu. Swali lolote, jamii yetu ina mambo mengi. Karibu.
Kuna umuhimu wa kula kwanza alafu ndio uchangie damu, au unaweza ukachangia hata kabla hujala asubuhi?
Kula au kutokula, kwa kawaida huwa tunapenda mtu aje na hajisikii njaa, yani kala kashiba, na sio ile kushiba sana pia haitakiwi. Sawa? Lakini kama wengine unakuta tukifungua saa 1 ameshafika, ina maana mwingine hajala, hajisikii njaa, lakini jana usiku pia ameshiba vizuri. Lakini kuna wale mwingine hajawahi kuchangia, ndo mara ya kwanza, tunashauri pia apate chakula.
Chakula kidogo, kwa mfano saizi bado ni asubuhi, unaweza ukapata chai. Mwingine jinsi anavyojisikia, mwingine ni mzoefu, kwa hiyo anajua zoezi linaendaje. Kwa hiyo kula kutokula kunaangalia mambo mengi kama nilivyo lizungumza. Kwa mfano mwingine amekula jana mchana, ina maana kapiga flat usiku wa jana, anapaswa ale achangie damu.
Juzi nilitoka kutoa damu katika hospitali ya Temeke. Nilikuwepo na mwenzangu, ila mwenzangu alitoa damu yote. Mimi nilitolewa damu nusu tu. Alivyonichoma sindano, hata kile kichupa cha kuwekea damu hakikujaa. Sikuelewa damu yangu ilikuwa ina shida ama tatizo lilikuwa ni nini.
Ilikuwa haijajaa. Wewe ulijisikiaje kwa wakati huo? Ulionyesha kwamba una shida
Hapana, sikuwa na shida yoyote.
au mishipa ilikuwa inatoa damu kidogo?
Sijajua kwa sababu alikuwa anatafuta, alitoboa hapa.
Alikuwa anahangaika na mishipa. Sawa, inawezekana. Mwingine unakuta damu yake hatuipati, yani kwenye mshipa. Atahangaika, atahangaika, baadaye ataona tutoe hii kiasi kidogo.
Kwa damu yangu haina shida.
Haina shida, ni ile tu mishipa. Inawezekana siku hiyo labda mwingine hujastua au hujala muda mrefu. Ilikuwa ni mara ya kwanza au ulishawahi kuchangia?
Nilishakuchangia lakini muda mrefu sana.
Ni muda mrefu. Basi leo nina imani utajaza ile mils tunazozitaka.
Kwani ni kiwango gani ambacho mtu anatakiwa achangie kikawaida?
Kwa kawaida tunatoa mils 450. Ni sawa sana nusu lita. Kwa hiyo ile begi ile ni nusu lita.
Na majibu yanapatikana ndani ya muda gani?
Baada ya wiki 2 mnarudi kwa ajili ya kuchukua majibu. Kwa kawaida ni baada ya wiki 2 tunarudi kuchukua majibu yetu.